Ebana, mdau wa michezo, hivi unafahamu toka Disemba 15 dirisha la usajili, kwa maana dirisha dogo la usajili Ligi Kuu Tanzania Bara tayari lilikuwa wazi kuruhusu maboresho kwa vilabu vinavyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa chini ya udhamini wa NBC kufanya mabadiliko au maboresho ya mapungufu ambayo yameonekana tangu kuanza kwa msimu. Sasa Gift Macha akiwa ni mtangazaji wa Azam TV, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameachia ujumbe huu muda mchache uliopita kwamba taarifa nilizonazo mpaka sasa, Simba imefanya usajili wa wachezaji watano, wazao watatu na wageni wawili. Ni usajili mzuri. Huku katika caption anaachilia jina la Sankara Karamoko. Huyu ni mchezaji kutoka ASEC Mimosas, wengi wanapenda kumuita striker la mabao. Katika wale wageni wawili ambao Gift Macha amewazungumzia, je, Sankara Karamoko ni miongoni mwao? Amekuwa akihusishwa na vilabu vyote viwili kwa maana ya Simba pamoja na Yanga, na zipo tetesi ambazo zilisikika kwamba viongozi wameifunga safari kwenda uko ASEC kufanya sajili hii. Vipi we, dalili unazionaje kwa Sankara Karamoko? Atatua Jangwani au atabaki Msimbazi? Ni swala ambalo tunasubiri kuona wapi wino utakwenda kudondokea, kwenye karatasi nyekundu na nyeupe pale Msimbazi, ama kwenye karatasi ya njano na kijani pale Jangwani. Ni moja ya mchezaji anayeimbwa sana. Hii inatokana na ubora aliokuwa nao katika timu yake anayohudumu kwa hivi sasa, ASEC Mimosas. Dili linakwenda kukamilika kwa nani? Nani kumpindua mwenzake katika hiki ambacho kinaimbwa kwa pande zote mbili, kwa maana Sankara Karamoko, je, atatua Simba au kutua Yanga? Na ni kiu ipi ambao unahitaji kuona inakatwa kabisa kwenye klabu yako kwa yale matatizo au yale madhaifu ambayo yameonekana tangu msimu umeanza mpaka kufikia hivi sasa kwenye dirisha dogo la usajili? Tunavyoongea, tunaelekea kupindua mwaka, kukaribisha mwaka mpya kwa maana 2024. Unaiona wapi taswira timu yako ikiwa maeneo unayohitaji yafanyiwe maboresho basi yatafanyiwa vile ambavyo wewe unawaza kwenye kichwa chako? Hii ni Wispoti TV, langu jina wananiita Jafet wa Mipango, imeandaliwa na Augusto Tabibu. Moja kubwa ambalo nakusii usisahau kusubscribe kisha gusa alama ya kengele ili kila taarifa inapokujia uwe wa kwanza kuipata kupitia simu yako janja ya kiganjani mwako. Mpaka wakati mwingine, na nikutakie maandalizi mema ya kukaribisha mwaka 2024. Jipange sawa sawa kwa mashambulizi, kukimbiza ndoto zako na kuhakikisha kwamba pindi unapofika Disemba 12 ya mwaka 2024, basi yale malengo yako ambayo ulikuwa ukiyawaza na kuyaandika uwe umeafikia karibuni kwa 90% kama si 100. Hii ni Wispoti TV, nikutakie siku njema.